Lakini nianze kama kawaida yetu na sera yetu kuu, sera mama ya Chama cha Mapinduzi, nayo ni kushajiisha, kuendeleza, kudumisha amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi katika miaka 5 iliyopita tumekwenda vizuri. Nchi yetu ina amani, nchi yetu ina umoja, ina mshikamano na hata tuna maridhiano ya kisiasa. Hii imepelekea mambo mengi ya kimaendeleo kufanyika kwa sababu ya amani hii tuliyokuwa nayo. Ombi langu kwenu ni kwamba sote Wazanzibari wapenda amani tuhakikishe kwamba tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Kwa bahati mbaya sana tunasikiliza hotuba za wenzetu, neno amani hulisikii, na zaidi wanazungumza ubaguzi, zaidi wanazungumza mifarakano. Sisi tunasema kwa wapenda amani wote, hakikisha unachagua Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, eneo la pili ni eneo la miundombinu. Nisingependa nichukue muda mwingi nizungumze yale ambayo tumeshayafanya. Nyinyi yote ni mashahidi. Kwa maana ya barabara mnaziona, madaraja mnayaona, bandari mnaziona, viwanja vya ndege mnaviona. Kwa hivyo mimi leo nitazungumza tunayoyatarajia kuyafanya katika awamu inayokuja. La kwanza, kwa mkoa huu wa Kusini Unguja, mradi mkubwa kabisa wa barabara ya njia 4 kutoka Tunguu mpaka Makunduchi. Tukishajenga barabara hiyo na hizi nyingine ambazo zinajengwa sasa hivi, mnaona wazi kabisa kwamba mkoa huu wa Kusini utafunguka kabisa kiutalii na mambo mengine yote ya kiuchumi. Lakini tutakuwa na madaraja mawili makubwa katika upande huu. Si aghalabu kuzungumza madaraja hapa Zanzibar, lakini safari hii tunasema tutakuwa na daraja la kutoka pale Chwaka mpaka Charawe. Lengo ni kuunganisha mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja bila kupita mjini. Hii nayo itafungua sana uchumi wa eneo hili. Lakini daraja la pili ambalo tumeshaanza kulijenga ni daraja la kutoka Unguja Ukuu kwenda Uzi. Kuna watu wengi walisema kwamba hatutojenga, tunapiga maneno tu. Na wakaribisha waende leo wakatizame pale Uzi mambo yalivyo. Wanakaribia kukamilisha daraja lile, na wananchi wa Uzi na Ng'ambwa kule hawatokuwa na matatizo tena ya kiuchumi.